Nikawa sina cha kumjibu baba, nikakaa kimya. Baba akarudia kwa mara ya pili, akaniambia ilikuwaje mpaka ukachungulia chumbani kwa Odo saa 9 usiku? Nikaendelea kubaki kimya kwa kuwa sikuwa na cha kumjibu. Baba akaniambia unaniletea dharau, sio? Sinaongea na wewe, mbona hunijibu chochote? Nikamwambia hapana, sio dharau. Baba akaniambia kama sio dharau ni nini? Nikabaki kimya. Baba akaniambia nijibu, ilikuwaje usiku wa saa 9 ukachungulia dirishani kwa mama yako mdogo? Nikaendelea kukaa kimya sababu sikutaka kumueleza ukweli kuwa nilikuwa natokea club. Kimya changu kikawa kinazidi kumpandisha hasira baba. Baba akaniambia sikia, sijui ulikuwa unatafuta nini, lakini najua uliona ulichokiona. Sasa baada ya kuona, kwa nini ulikubali kufanya ulichofanya na Odo? Nikaendelea kukaa kimya. Akaniambia sina kuuliza wewe. Nikamwambia baba, kuna maswali hayajibiki. Baba kwa hasira akaniambia hakuna maswali yasiyojibika. Nikamwambia yapo. Akaniambia hakuna. Nikamwambia baba, nikakuuliza kwa nini uliamua kutembea na mdogo wa damu wa mkeo, una jibu la kunijibu? Baba akakaa kimya, akakasirika sana kwa mimi kumuuliza swali lile. Akaniambia okay, sasa kweli umeamua kunithibitishia kuwa heshima yako imekuwa mbovu. Kwa hiyo wewe pia ulikubali kutembea na mama yako mdogo kwa kuwa mimi nilitembea na mdogo wa mke wangu, sio? Nikamwambia hapana, nilichokuambia ni kwamba kuna maswali hayajibiki, si umeona baba? Baba yangu akakasirika sana, akaniambia sasa nisikilize kwa makini, mama yako anajua kila kitu kuhusu mimi na mdogo wake. Nikujulishe tu, mama yako analijua hilo, ila Odo hajui kama dada yake anajua, na ndiyo sababu alikupa penzi ili umtunzie siri yake. Mimi sina cha kuhofia kutoka kwako, sababu mama yako anajua kila kitu. Na kifupi, mimi na mama yako tuna miaka 2 hatupo pamoja. Sasa mimi bado ni baba yako, na baba na mtoto hawaachani hata iweje. Nitaendelea kuwa baba yako hata nikifa, bado wewe utabaki kuwa mwanangu. Sasa nataka unisikilize kwa makini sana. Mimi na wewe hatuwezi kutembea na mwanamke mmoja, hilo haliwezekani. Halafu wewe unachotafuta ni laana. Mama yako mdogo mimi ni shemeji yangu, naweza hata kumuoa, hakuna tatizo lolote katika hilo. Ila wewe, yule ni mama yako mdogo, hauruhusiwi kumgusa kwa namna yoyote ile. Sijui ulitoa wapi ujasiri wa kufanya hivyo. Sasa nikuombe jambo moja, nisije nikasikia tena unaendeleza kufanya ulichokifanya na mama yako mdogo, na nikija nikagundua kuwa unaendeleza kufanya ulichokifanya, mimi kwa kinywa changu nitamueleza mama yako kuwa wewe na mama yako mdogo ni wapenzi.